Tunaomba watu wote wenye mapenzi mema na ambao wana moyo wa kusaidia watu wenye ualbino watusaidie. Unaweza kuleta mchango wako wa vitu au fedha. Watu wenye ualbino wana changamoto nyingi, wanahitaji mafuta kwa ajili ya ngozi zao, wanahitaji miavuli, wanahitaji kofia na vitu vingine ambavyo vinaweza kuwafanya wawe salama. Lakini pia kwa wale watu wenye nafasi za ajira, lakini pia naiasa na serikali yetu kwamba wawakumbuke watu wenye ualbino. Sisi ni sauti yao. Nimekuwa mlezi wao, alafu baadaye nimekuwa mwenyekiti wa bodi. Tunatamani sana hata rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anajali sana watu wenye ulemavu, na amewahi kumpa mtu mwenye ualbino kuwa naibu waziri wa wizara fulani na baadaye akampeleka kuwa balozi katika nchi fulani. Kwa hiyo tunategemea tunapoelekea uchaguzi mkuu watu wenye ualbino kujitokeza kugombea udiwani, kugombea ubunge, lakini hata katika vile viti vyake vya uteuzi awakumbuke watu wenye ualbino na watu wenye ulemavu kwa ujumla. Kwa hiyo naiomba jamii yetu ya Watanzania, mimi pia kama mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Dodoma, ninawaasa Watanzania, wanachama wa Chama cha Mapinduzi na serikali yake kuweza kuwakumbuka watu wenye ualbino na kuwapa nafasi inayotosha. Wanaweza sana.
Sisi kama watu wenye ualbino tunajijua kabisa tunaweza kufanya shughuli zozote za kijamii. Tunaweza kufanya shughuli zote za kijamii. Kwa hiyo sisi tukaamua tuje tuoshe magari ili tuionyeshe jamii kwamba sisi tunaweza kufanya shughuli za kijamii, tusinyanyapaliwe kwa kigezo cha ngozi zetu. Kwa hiyo ndio maana tukaamua sisi kama watu wenye ualbino tukaamua kuja hapa ili tuoshe magari, lakini pia kuongeza uelewa kwa jamii. Jamii iweze kutuelewa kwamba sisi watu wenye ualbino ni sehemu ya jamii. Lakini pia sisi kama watu wenye ualbino tunaweza kushiriki kwenye shughuli zozote za kijamii kama tukipewa platform ya kushiriki kwenye shughuli za kijamii. Lakini tumeadhimisha siku hii pia kuwaambia Watanzania kwamba sisi tunakabiliwa na changamoto kubwa ya saratani ya ngozi. Saratani ya ngozi kwa watu wenye ualbino ndio adui namba moja wa maisha ya watu wenye ualbino nchini Tanzania. Kwa hiyo tumeamua kuja kupaza sauti yetu ili jamii iweze kutusaidia. Tunahitaji mafuta, tunahitaji kofia, tunahitaji miwani, lakini tumekuwa tukivikosa hivi vitu. Wadau wachache tu ambao wamekuwa wakitusaidia kupata, lakini uhitaji ni mkubwa na tunakufa kwa saratani ya ngozi. Kwa hiyo tukaamua tuje tuiombe jamii itusaidie tupate hivi vifaa. Tumeanzisha kampeni ya kuchangia. Kwa hiyo tunaomba Watanzania, mwenye mafuta, mwenye kofia, mwenye miwani aje tushirikiane, aje kutupatia ili sisi tuweze kuwasaidia watu wenye ualbino kuvipata hivi vitu ili tuweze kuokoa maisha ya watu wenye ualbino nchini Tanzania.